Kuwainua mihimili wa familia. Fungua nami kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 5. Tutasoma ule mstari wa 28 mpaka mstari wa 30. Mwanzo 28, Mwanzo 5 tutasoma ule mstari wa 28 mpaka mstari wa 30. Karibu yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kusoma. Twende na muda. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 28 mpaka 30. Microphone imewashwa ama haijawashwa bado?
Mwanzo sura ya 5 mstari wa 28 mpaka 30. Lameki akaishi miaka 132.
Akaishi miaka 132.
Akazaa mwana, akamwita jina lake Nuhu akinena,
Akamwita jina lake Nuhu, alafu akatoa maneno akatamka akasema nini?
huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi aliyoilaani Bwana.
Huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi. Tulia hapo hapo.
Lameki aka
Baba, sasa ninalinawirisha neno lako na kulipaka mafuta. Ninapokwenda sasa kulinena, Roho Mtakatifu, ni zamu yako sasa. Chukua nafasi sasa. Ulikuwepo wakati huu wa Nuhu, ulikuwepo wakati huu wa mzee Lameki, ulikuwepo wakati wa Adam, ulikuwepo wakati wote, hata sasa uko nasi. Wewe, historia yote iko katika viganja vyako. Taarifa zote ziko kwenye viganja vyako. Naomba sasa ukanipe ruhusa ya kutazama hizo taarifa zote ulizonazo ambazo zinahusu somo hili na ibada hii, ili sasa nikafikishe kama unavyotaka. Katika jina la Yesu sema amen.
Amen.
Kipengele cha kwanza Biblia inaeleza, inasema Lameki aliishi miaka 182. Alafu baada ya miaka 30, miaka 182 akazaa mwana na akamuita jina lake Nuhu, akinena akasema ya kwamba huyu ndiye atakaye tufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu katika nchi. Biblia inasema katika mstari wa 30 kwamba Lameki akaishi baada ya kumzaa Nuhu miaka 195. Kuna mambo ambayo nataka uyafahamu hapa sasa, kwa sababu ni mambo ambayo yamekuwa yakiibuka sana na kusumbua maisha ya watu wengi, lakini bado picha ama majibu hayajapatikana vizuri. Ukurasa wa kwanza wa familia ya mzee Lameki ulikuwa ni ukurasa wenye maisha ya tabu, maisha yaliyojaa mateso, maisha yaliyojaa dhiki, maisha yaliyojaa huzuni, maisha yaliyojaa maumivu, maisha yaliyojaa mateso, maisha yaliyojaa taabu, maisha ambayo hayakuwa na chochote cha kujivunia. Ukurasa wa miaka yake 180 ulikuwa ni ukurasa ambao Lameki alikuwa anatamani aufute, na hakuhesabu chochote ambacho alifanikiwa kukipata katika miaka 182. Hii miaka 182 ilikuwa ni miaka sawasawa na kusema ni miaka ya majaribio, ambayo alikuwa chochote anachofanya kilikuwa hakina matokeo. Chochote ambacho alikuwa anaamua kilikuwa hakileti majibu. Hichi kipindi cha miaka 182 kilikuwa ni kipindi ambacho kwake hakuna chochote cha maana alichozalisha. Ni kipindi ambacho alikuwa anakaa na kupiga mahesabu na mke wake, wanaona kabisa hakuna kitu ambacho wanaweza wakajivunia. Lameki alikuwa na akili kama wanadamu wengine, sio kwamba alikuwa zuzu kichwani hana akili. Alikuwa anapanga biashara na kazi kama wengine vile, lakini hakuna kinachotokea kwa sababu alikuwa bado hajawa muhimili katika maisha yake, kwa sababu hakuwa yeye mwenyewe muhimili katika maisha yake. Pale ambapo ulipofika miaka 182, baada ya muda mrefu ndipo alipopata mtu ambaye alizaliwa na ulimwengu wa roho ukamfunulia ukamwambia, huyu anayekuja sasa anakuja kukupa faraja, kwa sababu kuna mambo huyu atayashinda, wewe ulikuwa huyawezi kuyashinda.
Amina.
Kuna milango huyu anakwenda kufungua, wewe ulikuwa huwezi kuifungua hiyo milango.
Amina.
Kuna njia huyu anakwenda kuzifungua, wewe ulikuwa huwezi kuzifungua.
Mzee Lameki sasa anamuita jina lake Nuhu, anasema huyu ni faraja ambayo sasa inakuja kutupoozesha mateso ambayo tumekuwa nayo. Huyu ndio mtaji ambao unakwenda kufungua milango ya maendeleo ya familia. Huyu ndio anageuka kuwa ndio njia kuu na barabara ya kupita ambayo tunakwenda kutoboa kwenda upande wa pili, kwa sababu sasa tumepata, kwa lugha nyepesi, mwokozi wa familia. Sema mwokozi wa familia. Sema tena mwokozi wa familia.
Mwokozi wa familia.
Watu wengi huwa hawaelewi kwamba kuna watu ambao wamezaliwa kama mihimili katika kila familia. Kila familia inabebeshwa mzigo na mateso yake ambayo ni lazima wayapitie. Haya mambo huwa yanakuja na yanadumu mradi ambapo muda umetosha, watakaa nayo mpaka atokee muhimili wa familia atawasaidia kuvuka. Sema, Bwana Yesu, nisaidie muhimili univushe salama.
Bwana Yesu nisaidie muhimili univushe.
Lameki na mke wake walikaa, lakini hawakuwa na majibu kwa sababu hawakuwa muhimili. Kuna watu ambao wanaishi katika maisha yao na unaweza ukawalaumu kwamba kwa nini hawana chochote wanachofanikiwa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho hawakuandikiwa kwamba wao ni mihimili. Wanahitaji mtu ambaye anaitwa muhimili katika familia zao ili awasaidie kuwasukuma mbele waweze kutoboa.
Amen.
Sasa pana mambo mawili nataka uyaandike vizuri sana. Jambo la kwanza nataka utambue, kila familia inayo matatizo yake, kila familia inayo shida zake, kila familia ina maumivu yake, na kila familia ina machungu ya kwake. Hakuna familia yoyote ama ukoo wowote katika dunia ambao hauna matatizo ambayo yanahusu hiyo familia. Hakuna familia ambayo haina maumivu ambayo yanaihusu hiyo familia. Na hakuna familia ambayo matatizo yake na shida zake zinafanana na familia nyingine. Hakuna familia ambayo changamoto zake zinafanana na familia nyingine. Familia nyingine tangu wakiwa wadogo zinasumbuliwa na magonjwa sugu yasiyopona. Familia nyingine zinasumbuliwa na kuto kusoma kabisa. Familia nyingine zinasumbuliwa na mateso ya kuto kukubalika kabisa. Familia nyingine zinasumbuliwa na kukosekana viongozi katika familia. Wote wanaozaliwa wanakuwa ni wafuasi wa kufuata maelekezo. Hatokei hata mtu wa kuja kusaidia kuwaokoa ili waweze kuwa wanatoa amri. Lakini kuna wengine, familia nyingine zina matatizo ya kuto kueleweka. Familia nyingine zinakuwa zina matatizo ya kuto kuzalisha. Familia nyingine zina matatizo ya kutokuelewana sana baina yao kwa wao, mgawanyiko. Kwa hiyo hizi familia, Biblia inasema kila familia inayo matatizo yake, kila familia inazo tabu zake, na tabu za familia A hazifanani na tabu za familia B. Ni wajibu wa muhimili kujua kwamba niko kwenye familia yenye shida gani, niko kwenye familia yenye changamoto gani, niko kwenye familia yenye vikwazo vya namna gani, niko kwenye familia ambayo ina maumivu ya namna gani. Familia ya Lameki ilikuwa ina maumivu ya kwanza kabisa. Maumivu ya kwanza kabisa, mzee Lameki anasema huyu ndiye atakayetufariji kwa kazi yetu na tabu za mikono. Kwa hiyo tunapata kabisa hii familia ya mzee Lameki ilikuwa ni familia maskini. Ilikuwa haina hela, ilikuwa haina kipato, ilikuwa haina kitu chochote. Kwa hiyo familia ya mzee Lameki ilikuwa ni familia iliyojaa umaskini mkubwa na ukame mkubwa. Kwa hiyo ilihitaji mtu ambaye atasimama kama muhimili awasaidie kuondoka kwenye umaskini.
Amen.
Kuna watu ambao anazaa watoto wengi sana na anahangaikia na watoto wengi sana, yeye hafaidiki na chochote, anaishi maskini tu, mpaka anatokea mtoto mmoja kwenye familia. Anashangaa mtoto wa miaka 20 anafanikiwa haraka kuliko wazazi walioishi miaka 50, kwa sababu huyu mtoto ni muhimili, anabeba kila kitu ambacho wazazi wake walishindwa kukibeba, anasukuma chochote ambacho wazazi walishindwa kukisukuma, anatoboa eneo lolote ambalo wazazi walishindwa kutoboa, kwa sababu muhimili huwa anapewa nguvu ya ziada na kibali cha ziada na upendeleo wa ziada na nguvu na uwezo wa ziada, ili aweze kuwasaidia wengine na kuwavuta, aweze kuwapeleka mahali pazuri. Muhimili huwa hawawi wengi katika kila familia.
Kwenye kila familia huwa anakuwepo muhimili ambaye ni mmoja, ama ikiwezekana wenye neema wanatokea wawili. Na ukiona kwenye familia kuna mihimili zaidi ya watu wawili, basi ujue hiyo familia ina nguvu kubwa na matarajio makubwa ambayo mbingu inatarajia. Sema, Yesu nisaidie. Sema tena, Yesu nisaidie kutambua matatizo ya familia niliyopo
Kutambua matatizo ya familia
na shida za familia niliyopo, ili niweze kuomba vizuri kwa habari ya mihimili.
na shida za familia ili niweze kuomba vizuri kwa habari ya mimi.
Kwa hiyo mzee Lamek alikuwa ana sifa kabisa. Anaelewa matatizo ya familia yake yalikuwa ni nini. Shida inayosumbua familia yake ilikuwa ni kitu gani. Na alijua kabisa maumivu hayawezi kutoka mpaka pale ambapo Nuhu anakuja na kuokoa hiyo familia. Ndipo mzee anasema kwamba huyu amekuja ili apate kutufariji kwa kazi yetu na kwa taabu ya mikono yetu. Kwa lugha nyepesi anasema Nuhu ndio mtaji, Nuhu ndio mgodi, Nuhu ndio dhahabu, Nuhu ndio kila kitu. Kwa lugha nyepesi baba anasema mimi baba nimeshindwa, mtoto ndo anakuja kuweza, na mimi ninanyenyekea chini ya muhimili. Kwa lugha nyepesi baba mzee Lamek alikiri kwamba mimi nimeshindwa, namtegemea mtoto aje kunisaidia. Mwambie jirani yako, Bwana akuletee muhimili. Mwambie lakini zaidi sana Bwana akufanye wewe muhimili.
Lakini zaidi sana Bwana akufanye wewe kuwa muhimili.
Sasa andika kitu cha pili. Kila familia inayo kitu kinachoitwa kazi yake, ama jukumu lake, ama wajibu wake, ama makusudi yake. Familia ya mzee Lamek ilikuwa ni familia iliyopewa jukumu kubwa, kazi kubwa, makusudi makubwa. Lakini Biblia inaeleza kila kusudi lazima libebwe na mtu aliyekusudiwa kulibeba hilo kusudi. Kazi huwa haifanywi kabisa na mtu yeyote. Kazi ya mhasibu haifanywi na HR. Kazi ya afisa utumishi haifanywi na mkaguzi wa hesabu. Kazi ya afisa kilimo haifanywi na mtu ambaye ni mfagizi, na kazi ya mhasibu pia haiwezi ikafanywa na mtu wa manunuzi. Kila mmoja ana jukumu lake maalum, kila mmoja ana kazi maalum, na kila kazi inahitaji mtu maalum. Kwa hiyo kila familia inalo jukumu lake. Ni wajibu wa muhimili kujua familia yangu ina wajibu gani, familia yangu ina jukumu gani, familia yangu inatakiwa itekeleze nini. Na nitakupa siri sasa. Umasikini wa mzee Lamek, mateso ya mzee Lamek, sio kwa sababu mzee Lamek alikuwa mvivu wa kufanya kazi. Mateso ya mzee Lamek yalikamatwa na shetani kuzuia kusudi la ile familia lisiweze kutimia. Narudia tena, mateso aliyopitia mzee Lamek na familia yake si kwa sababu walikuwa wavivu wa kufanya kazi. Namba moja, Biblia inasema mzee Lamek alikuwa na bidii kufanya kazi, na alikuwa anateseka katika kutafuta. Alikuwa hana pesa katika maisha yake, lakini alichoka kwa kazi za mikono na pesa ilimkataa kwa sababu shetani alizuia. Alifunga milango ya kibali, alifunga milango ya pesa, alifunga milango ya kiuchumi. Mzee Lamek anasema ile nchi ambayo walikuwepo wao Mungu aliilani. Biblia inasema Mungu hakuwa amelaani nchi ya kina Lamek, alilaani nchi ya kina Kaini ambayo ndiyo iliyolaaniwa, lakini nchi ya kina Lamek haikuwa imelaaniwa. Shetani alikamata uchumi wa familia ili kusudi kuangusha familia, kuishusha familia na kuifanya familia ijidharau, kuifanya familia ijione wao ni maskini, kuifanya familia ijione ya kwamba wao ndio wa mwisho, kuifanya familia ibaki na uchungu, kuifanya familia ibaki na maumivu, kuifanya familia ibaki na kilio, ili wasione jukumu, wasijue wameitiwa kwa kitu gani, wasijue wapi waelekee, wasijue waende njia gani, wasijue wafanye nini, kwa sababu akikamata uchumi amemaliza maono ya familia, ameharibu maono ya familia. Ndipo Mungu anamleta Nuhu kama mkombozi wa familia, na anarejesha maono ya familia, anarudisha tumaini la familia ya kwamba sasa kilichoshindikana kinawezekana sasa. Yale yaliyoshindwa sasa yanawezekana kuendelea mbele. Yale yaliyozuiliwa sasa yanawezekana kupiga hatua, kwa sababu amekuja mwingine ambaye amepewa neema ya umiliki, neema ya uhimili. Kwa hiyo nguvu ya kumwangusha huyu inahitajika kubwa kuliko nguvu ya kuangusha waliotangulia. Na ndio maana Adamu alipoanguka kama wa kwanza, Yesu Kristo kwake ilihitajika nguvu kubwa, kwa sababu alikuja.
Kama muhimili wa pili kuokoa kilichoshindwa na muhimili wa kwanza.
Amen.
Katika kila kitu lazima awepo muhimili ambaye anaweza kushindana na nguvu zilizowashinda waliotangulia. Sema kwangu mimi adui hataniweza kwa jina la Yesu.
Kwangu mimi adui hata
Sema yaliyowashinda wenzangu kwangu nitayaweza kwa jina la Yesu.
shinda wewe
Yaliyowaangusha wengine kwangu hayataniangusha kwa jina la Yesu Kristo.
wengine, mimi kwangu haitaniangusha kwa jina la Yesu. Amen.
Kila familia ina jambo ambalo liko unique kabisa, halifanani na familia nyingine. Kuna ajenda ambayo Mungu ameweka ndani ya kila familia. Kuna makusudi ambayo Mungu ameyaweka kwa kila familia. Wanapooana watu wawili, maana yake ndani kuna kusudi limewekwa ndani ya ile ndoa, imewekwa ndani ya ile familia. Wao hawajui, shetani anajua kwamba hawa wanakwenda kufanya jambo fulani, anaanza kuharibu kila kitu. Wasiposhituka watakwama, watatumia muda mrefu mpaka atokee muhimili. Sema mimi ndio muhimili sasa kwa jina la Yesu.
Ndio muhimili sasa.
Sema kwa jina la Yesu, mimi ndio muhimili sasa.
Jina la Yesu.
Sema mimi ndio muhimili sasa. Nimekuja kwa jina la Yesu kurekebisha yote yaliyoharibiwa na shetani kwenye ukoo. Sema nimekuja kuondosha vizuizi vyote leo kwa jina la Yesu.
Vyote kwa jina la Yesu. Amen.
Bado hujanielewa vizuri. Sikiliza. Mungu humleta muhimili ili asaidie kuwabeba wengine, kuwavuta wengine, kuwavusha wengine. Mahali ambako wamekwama, mihimili huwa inakuja kwa ajili ya kuwasogeza mbele. Wasingeweza kuvuka familia ya Nuhu, asingekuja Nuhu, wangebaki pale pale, wangeangamia pale pale, umasikini ungewashinda pale pale, mateso yangewashinda pale pale, maumivu yangewashinda pale pale, magonjwa yangewaumiza pale pale, na kilio chao kingebaki miaka nenda rudi, mpaka ambapo angetokea Nuhu, mpaka ambapo aje muhimili, mpaka asogee mtu ambaye amepakwa mafuta kwa ajili ya kushinda vitu vigumu, mpaka asogee mtu ambaye amepakwa mafuta kwa ajili ya kuwavusha wengine.
Amen.
Ndio maana unaona Farao anakuja, analetwa Yusufu, anaona ye mwenyewe Farao ameshindwa kwa tatizo ambalo analitazama Farao, akiangalia anasema hapa siwezi, ili tatizo limenishinda. Anatokea mtu ambaye ni muhimili ambaye umekuja kuliokoa taifa la Misri, anaitwa Yusufu. Ndio Farao anasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye ametoka kwa Mungu na hekima ya Mungu iko ndani yake kwa ajili ya kutusaidia kutuvusha. Kila jambo gumu linahitaji muhimili ambao utaweza kuliondoa jambo gumu. Sema yote kwangu nitayaondoa kwa jina la Yesu Kristo.
Ondoa kwa jina la Yesu.
Sema yote yaliyo magumu leo yanaondoka kwa jina la Yesu.
Yote yaliyo magumu leo.
Yote yaliyosimama leo yanaondoka kwa jina la Yesu Kristo.
Magumu.
Sema Bwana Yesu nisaidie jioni ya leo.
Bwana Yesu nisaidie. Amen.
Tatizo la watu wengi hawataki kujitambua wao ni kina nani. Mungu huwa mara nyingi watu ambao ni mihimili anawapa maono makubwa, anawapa nguvu kubwa, anawapa uwezo mkubwa, na anawaweka kuwa tofauti na watu wengine wote. Anawafanya wao wanakuwa watu wa aina tofauti. Sikiliza nikwambie. Biblia inasema mtu ambaye ni muhimili, vitu vyote vinalazimishwa vishikamane naye. Nisomee katika kile kitabu cha Wakolosai 1:17 mpaka 18 pale. Nisomee vizuri.
Wakolosai 1 mstari wa 17 mpaka 18.
Twende pale.
Naye amekuwako kabla ya vitu vyote.
Huyu ambaye ni muhimili huwa mara nyingi vitu huwa havitangulii mbele, vitu huwa vinakuja baada ya yeye kuwepo. Rudia tena huo mstari kidogo.
Naye amekuwako kabla ya vitu vyote.
Sema alikuwepo kabla ya vitu vyote.
Alikuwepo kabla ya vitu vyote.
Kwa hiyo muhimili huwa yeye ndio anatangulia kwanza, alafu vitu vinakuja. Nisikilize vizuri. Ukimuondoa muhimili vitu haviwezi kuja, kwa sababu lazima yeye atangulie ndio vitu vije.
Amen.
Kwa nini familia ya mzee Nuhu, ya mzee Lamek, mambo yalikuwa nagoma? Kwa sababu vitu vyote viliamrishwa vikae nyuma ya Nuhu. Vitu vyote vilibebwa na Nuhu. Nuhu akiwepo vitu vinafuata ambavyo vimeagizwa kwa sababu yeye ni muhimili. Asipokuwepo Nuhu vile vitu haviji, vinasubiri Nuhu.
Kwa lugha nyepesi, mihimili ndio wameagiziwa mambo ya wafuate. Ndio maana yoyote ambaye ni muhimili unashangaa kwa nini yeye anaweza wengine hawawezi? Kwa nini yeye anafanikiwa wengine wanashindwa? Kwa nini yeye anamudu wengine hawawezi kumudu? Kwa nini baba yake ameshindwa mtoto ameweza? Kwa nini baba yake ameishia kujenga nyumba ya udongo baba, mtoto amejenga gorofa? Maana yake huyu mtoto ndio alikuwa muhimili. Wazazi walijaribu wakashindwa kwa sababu vitu viligoma kwa wazazi, viliunganishwa na mtoto.
Amen.
Kwa hiyo familia ya mzee Lameki inapata shida kwa sababu mali zote, maagano yote, mambo yote mema yalifichwa kwa muhimili unaoitwa Nuhu.
Amen.
Sema vitu vyote vinifuate
Vitu vyote vinifuate
ambavyo ni vyema vinahusu familia vinifuate mimi kwa jina la Yesu.
ambavyo ni vyema,
Yote yaliyo mazuri yanifuate baada ya mimi kwanza kwa jina la Yesu.
vyote vizuri vinifuate mimi baada ya.
Utanielewa vizuri. Anasema yeye amekuwapo kabla ya vitu vyote. Sikiliza nikwambie. Biblia inasema kabla ya Musa kuwepo mvua haikunyesha. Kabla ya Musa kuwepo mazao hayakuzaa. Kabla ya Musa kuwepo hakuna kitu kilichoweza kufanikiwa. Anasema na Mungu alikuwa hajanyesha mvua bado. Kwa nini alikuwa hajanyesha mvua? Kwa sababu hakuwepo mtu ambaye ni muhimili kwanza. Twende kwenye Mwanzo sura ya 2 pale. Alafu tutarudi kwenye Wakolosai.
Mwanzo sura ya 2.
Umefika Mwanzo sura ya 2.
Amen.
Ile sura ya 2 pale, naomba sasa unisomee katika ule mstari kuanzia pale. Nisomee pale kuanzia katika ule mstari wa 4. Nisomee pale kuanzia mstari wa 4, nasemaje?
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa.
Hivyo ndio vizazi vya mbingu na nchi vilipoumbwa. Mwambie jirani yake kila kitu kina kizazi chake.
Kila kitu kina kizazi chake.
Mwambie tena miti na vizazi vyake.
Miti na vizazi vyake.
Mwambie tena miti ina vizazi vyake.
Miti na vizazi vyake.
Mwambie tena samaki wana vizazi vyake.
Samaki wana vizazi vyao.
Ndege wana vizazi vyao.
Ndege wana vizazi vyao.
Mwambie na pesa na yenyewe ina kizazi chake.
Na pesa yenyewe ina kizazi chake.
Alafu mwambie hapo sasa tulia, afu utaweka majibu ndani yake. Usipojua haya mambo katika maisha yako ya kiroho, watu watakuonea na watu wa giza watakusumbua sana. Ukishaelewa ya kwamba kila kitu kina asili yake, anaposema vizazi anamaanisha asili, chanzo, wapi kinakotoka, wapi kilikoanzia. Ukifahamu asili ya kila kitu hakitakusumbua. Watu wengi ambao wanahangaika na pesa pesa kwa sababu wanaitafutia pesa mahali ambako ipo katikati. Ili uweze kupata pesa uende kwenye chanzo chake. Mwambie jirani yako, ili upate pesa nenda kwenye chanzo.
Ili upate pesa nenda kwenye chanzo.
Kwa hiyo Mungu anaeleza, anasema vizazi vya mbinguni na vizazi vya duniani, hapa ndipo palipo na asili yake. Sasa angalia nini kinaendelea baada ya kuwepo kwa vizazi. Nini kinaendelea?
Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi.
Siku Mungu alipoumba mbingu na nchi, vizazi vya mbingu na vizazi vya nchi. Kwa lugha nyepesi, kila ambacho unahitaji Mungu aliweka kizazi chake.
Amen.
Bado hujanielewa vizuri. Chochote ambacho kinahitajika kwa maisha ya mwanadamu, yoyote, chochote ambacho unakihitaji wewe, kuna mahali kuna baba yake. Kwa lugha nyepesi anaposema hivi ndivyo vizazi, kwa lugha nyepesi hawa ndio wazazi wa kila kitu. Huyu ndiye mzazi wa samaki. Huyu ndiye mzazi wa mti. Huyu ndiye mzazi wa dhahabu. Huyu ndiye mzazi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, kamata mzazi, umekamata kizazi.
Amen.
Mwambie jirani yako, kamata mzazi, umekamata kizazi.
Umekamata mzazi, umekamata kizazi.
Kwa hiyo Mungu anaweka vizazi vya kila kitu kwenye dunia. Na vile vya mbinguni pia anaweka vizazi. Alipoziumba, siku alipoziumba, mstari wa 5 unasemaje?
Hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado.
Hakukuwepo na chochote, kwa sababu kanuni ya kiroho huwa mara zote anatangulia muhimili, alafu vitu vyote vinamfuata muhimili. Kwa lugha nyepesi, muhimili ndio mzazi. Sema muhimili ndio mzazi.
Muhimili ndio mzazi.
Sema tena, muhimili ndio mzazi.
Muhimili ndio mzazi.
Kwa hiyo sababu kwa nini vitu havizaliwi, kwa sababu hakuna mzazi.
Kwa nini mambo hayaendi? Kwa sababu hakuna mzazi. Mpaka atokee mzazi ndio mambo yaweze kufanya nini? Yaweze kwenda. Sema mimi ndio mzazi mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
Mimi ndiye mzazi.
Sema kuanzia leo mambo yatazaliwa katika familia yetu.
Kuanzia leo mambo yatazaliwa
Sema kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo.
Sema sijachelewa bado.
Sijachelewa bado.
Nipo katika wakati sahihi.
Niko katika wakati sahihi.
Nipo katika majira sahihi.
Niko katika
Sema ndani yangu nimebeba kizazi cha kuzalisha.
ndani yangu nimebeba kizazi.
Sema mimi ndio kizazi cha maendeleo ya familia.
Ndio kizazi cha maendeleo.
Sema nimebeba kizazi cha maendeleo ya ukoo.
Nimebeba kizazi cha maendeleo ya ukoo.
Kwa hiyo wewe usipokuwepo, manake vitu havitatokea. Anasema havikutokea bado kwa sababu gani? Endelea mbele.
Kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kulima ardhi.
Kwa sababu muhimili hayupo, vitu vinakataa. Kwa sababu muhimili hayupo, vitu vinagoma kuja. Kwa lugha nyepesi, sikiliza vizuri. Pesa haiwezi kuja kama hayupo muhimili ambaye anatakiwa pesa imfuate. Maendeleo hayawezi kuja asipotokea mtu ambaye nyuma yake ameunganishwa na maendeleo. Heshima haiwezi kuja, lazima awepo mtu ambaye ameunganishwa na heshima ili heshima imfuate. Sema mimi sitaifuata pesa, pesa itanifuata mimi kwa jina la Yesu.
Mimi sitaifuata pesa.
Sema maisha mazuri sitayafuata yenyewe, yatanifuata mimi kuanzia leo.
Maisha mazuri sitayafuata yenyewe, yatanifuata.
Bado kuna watu hawajanielewa vizuri. Biblia inasema mradi hakukuwepo na muhimili, vitu vyote vilisubiri. Kwa lugha nyepesi, Mungu hachezei rasilimali.
Amen.
Mungu hachezei vitu.
Yes.
Hapeleki mahali ambapo hivyo vitu hakuna atakayejua jinsi ya kuvitumia. Hawezi kupeleka heshima mahali ambapo anajua hakuna mheshimiwa.
Amen.
Hawezi kupeleka cheo mahali ambapo anajua hakuna anayestahili cheo. Hawezi akapeleka maendeleo mahali ambapo anajua hakuna atakayeyabeba maendeleo. Kwa sababu mwingine ukimpa maendeleo hajui maana yake nini. Ukimpa mambo mazuri hajui maana yake nini. Yanahitaji mtu ambaye atabeba maono na kutambua ya kwamba maendeleo haya yanatakiwa yatumike namna hii. Huyo sasa Mungu ndiye anapelekea, anajua atayabeba, atayaendeleza mbele. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo.
Kwa jina la Yesu.
Sema nabeba nguvu ya kuendeleza mambo mazuri atakayonipa Mungu.
Beba nguvu ya kuendeleza mambo mazuri kwa jina la Yesu.
Bado hujanielewa. Walokole wengi kwa nini hatupigi hatua? Kwa sababu kuna misingi bado hatujaambiwa vizuri. Tunaamini tumesoma ndio, tunaamini sisi ni vichwa, lakini mbona mambo hayaendi? Mbona hatupigi hatua? Kwa nini wametuzunguka wale ambao hawamwabudu Yesu na wanafanikiwa? Kwa sababu wanafahamu asili. Sema asili.
Asili.
Sema tena asili.
Asili
Tuendelee mwana wa Mungu, kwa sababu hakukuwa na mtu akufanya nini?
wa kuilima ardhi. Mstari wa 6. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi.
Tulia hapo hapo. Andika. Muhimili ukikosekana, kutakuwa na ukungu, hakutakuwa na mvua. Nitakufafanulia. Maisha ya watu wengi wananyeshewa na ukungu, hawanyeshewi na mvua. Kipato wanachopata watu wengi ni ukungu na wala hawapati kipato cha mvua. Sema, hey Yesu nisaidie.
Hey Yesu.
Sema tena, hey Yesu nisaidie. Mgeukie jirani yako mwambie kipato chako ni cha ukungu ama kipato chako ni cha mvua kabisa.
Kipato chako ni cha ukungu au ni cha mvua kabisa?
Kwa hiyo kuna mtu maisha yake tangu amezaliwa anapata kipato cha ukungu. Kipato cha ukungu hakikuwezeshi kujaza ndoo. Kipato cha ukungu hakikuwezeshi kujaza hata kisado. Kipato cha ukungu hakikuwezeshi hata kujaza kibaba. Ndio maana familia nyingi zinachelewa kwa sababu hakuna mihimili wa kuagiza mvua ishuke. Hakuna mihimili wa kuleta maendeleo ya mvua. Hakuna mihimili wenye maono ya mvua. Waliobaki wote wamebaki kwenye ukungu. Maana yake ukungu utaweka kisado leo, utasubiri miezi mitatu ndio ukungu utajaza kisado. Lakini ile anointing ya mvua inayoambatana na mihimili, maana yake ikishuka inajaza ndoo na mapipa ndani ya masaa machache. Ndio maana wanakaa miaka michache wanafanikiwa haraka, kwa sababu wao ni mihimili, wanahitaji mambo makubwa ili waweze kuendelea.
Amen.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema nakataa maisha ya ukungu katika jina la Yesu.
Taa maisha ya ukungu
Sema nakataa kipato cha ukungu kwa jina la Yesu.
Kataa kipato cha ukungu.
Nakataa heshima ya ukungu kwa jina la Yesu.
Kataa
Sema nataka kipato cha mvua ya kutosha. Nataka heshima ya mvua ya kutosha. Nataka maisha ya mvua ya kutosha.
maisha ya mvua.
Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kuna watu wamechoka na kipato cha ukungu lakini hajui afanye nini. Ukikosa mtu ambaye ni muhimili, maana yake ukoo mzima utaishi kwenye ukungu, utategemea ukungu. Chochote watakachofanya watahitaji watumie muda mrefu, kwa sababu wanatumia nguvu ya ukungu. Hakuna nguvu mbaya kama nguvu ya ukungu. Nguvu ya ukungu inahitaji kuja wakati ambapo kitu kinamea taratibu. Lakini kuna majira ambayo ili mambo yaende unahitaji mvua. Ukungu ukiwa na kilimo cha mpunga, ukungu hautakufikisha popote. Ukiwa una kilimo cha mpunga unahitaji mvua ijaze vijaruba. Ukungu na umande unakuja asubuhi, ikipiga jua unakauka, panakuwa na ukame mkali sana. Ndio maana maisha ya watu wengi yamekuwa ni vipindi virefu vya ukame na vipindi vichache vya ukungu. Mwambie jirani yako, na hiyo ndio taarifa ya hali ya hewa ya maisha ya watu.
Na hii ndio taarifa ya hewa.
Kwa hiyo ukienda kwenye utabiri wa hali ya hewa ya ulimwengu wa kiroho, watu wengi maisha yao wanaishi kwenye utabiri wa hali ya hewa ya kwamba kipindi kirefu cha ukame na kipindi kifupi cha umande, majira ya asubuhi na majira ya jioni, na jua kali kuanzia saa 2 mpaka saa 11 jioni. Sema kwa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu nabadilisha utabiri wa hali ya hewa ya maisha yangu ya kiroho.
Kwa jina la Yesu nabadilisha hali ya hewa
Sema katika utabiri wa hali ya hewa ya kiroho
katika utabiri wa hali ya hewa ya kiroho,
itasomeka mvua za kutosha
mvua za kutosha.
na mazao ya kutosha, na njaa itakimbia kwa jina la Yesu. Sema kwa sababu mimi ni muhimili, kwangu utajaa mvua ya kutosha kuleta mazao, baraka za kiwango cha mvua ya kutosha. Sema Bwana Yesu, ninyeshe mvua ya kutosha, ninyeshe baraka za kutosha. Nina mahitaji makubwa, nina malengo makubwa, nina maono makubwa. Nakataa maisha ya umande, nakataa kutegemea umande, nakataa kuishi kwa ukungu. Sema nataka mvua kubwa ya baraka kwa jina la Yesu Kristo. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sikiliza nikwambie mambo ambayo inabidi uyaelewe, kwa sababu wanapenda kujenga msingi kwanza. Kuna watu ukiangalia maisha yao wanateseka, wala usithubutu kunyanyua ulimi kuwalaumu, kwa sababu mambo ya kiroho yanatengenezwa. Wewe hujawahi kujiuliza, mbona baadhi ya watu ukoo mzima wameendelea? Mbona baadhi ya watu ukoo mzima umekuwa maskini? Mbona baadhi ya watu wananyanyuka mmoja tu na anasota sota kama gari ambalo linaisha mafuta kila baada ya kilomita 2? Kuna nini katikati kinachotofautisha baina ya familia? Wengine watakwambia elimu, wengine watakwambia nini, na wanapeleka watoto shule, wanapeleka kwa gharama kubwa, milioni 40, lakini mtoto anarudi nyumbani hana chochote cha kuofa kwenye familia, kwa sababu alimuona mmoja amepeleka kwa gharama kubwa, naye akasema na mimi nikitumia gharama kubwa nitafanikiwa. Mtoto anarudi hana chochote ambacho amefanikiwa, kwa sababu umempeleka mtu ambaye sio muhimili kwa kutumia gharama kubwa, halafu unataka matokeo makubwa. Yesu anasema kwake yeye aliyepewa vitu vingi, huyo ndio atakayedaiwa mambo mengi. Muhimili anakuwa amepewa vitu vingi, na ndio maana anadaiwa mambo makubwa. Ndio maana ukikaa na mtu ambaye ni muhimili huwa hana kutulia. Utasikia lazima nifanye kitu fulani, lazima nifanye hiki, lazima niendeleze hapa, hapana sijaridhika, hapana sijatulia. Na ndio maana mwanaume akioa mwanamke ambaye ni muhimili, lazima huyu mwanaume atakuwa na wivu maisha yake yote, kwa sababu huyu mwanamke muda wote, hapana sijaridhika na kipato, hii milioni 1 haitutoshi, hapana bado nataka tuwekeze pale, nataka nikafanye shughuli fulani. Huyu mwanaume kwa sababu sio muhimili, kichwa chake kinakuwa kama cha ndege. Wewe unatafuta nini? Mimi ndio baba. Wewe sio muhimili.
Niache nikuletee pesa nyumbani hata kama wewe ni mwanaume. Wacha nikatafute nilete mali kwa sababu naona maono makubwa. Usinizuie kwa sababu mimi ni muhimili. Na hii kitu ndio inayodhuru maisha ya watu. Sema Yesu nisaidie. Sema tena Yesu nisaidie. Sema nakataa maisha ya umande na ukungu. Nakataa kutegemea kipato cha umande na ukungu. Sema nafungua ghala zangu zijae sasa kwa jina la Yesu. Sema maisha yangu yajae baraka kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie sasa, pengine utanielewa vizuri. Mungu anasema nini? Baada ya kuleta mtu ambaye ni muhimili, anamweka mahali ambapo anatakiwa asaidie wengine, anatakiwa wabebe wengine. Kwa lugha nyepesi, ukoo wote ulio nyuma yake unategemea yeye atafanya nini. Akifanikiwa muhimili, ukoo mzima umefanikiwa. Akifeli muhimili, watu wote wamefeli. Akianguka muhimili, watu wote wameanguka. Na ndio maana Adamu alipoanguka, kizazi chote duniani kikaingia kwenye mateso ya Adamu, kwa sababu yeye ni muhimili. Ndio maana ilibidi kurekebisha, ilibidi aondolewe muhimili ulioanguka, uinuliwe muhimili mwingine wa Yesu Kristo, ili sasa turudi tukae nyuma ya muhimili, sasa mambo yaweze kwenda. Kwa sababu muhimili wa mwanzo uliangushwa, mambo yakawa mabaya, maisha yakawa mabaya, hali ikawa mbaya, fedha ikawa haipatikani, mali hazipatikani, afya haipatikani, uchumi umetoroka. Anakuja muhimili mwingine ananyanyuliwa juu. Yesu anasema nitakaponyanyuliwa juu nitawavuta watu wote kwangu. Sasa pesa inakubali, mali inakukubali, kipato kinakufuata, afya inakufuata, heshima inakufuata. Mwanzo ilikukataa, sasa inakukubali kwa sababu umejificha nyuma ya muhimili mwingine, muhimili wa mafanikio, muhimili wa afya njema, muhimili wa ukuu. Kwa hiyo chochote ambacho kipo maishani mwako kiko nyuma ya muhimili Yesu Kristo. Anasema ninyi pasipo mimi hamwezi jambo lolote, kwa sababu mimi ni muhimili. Bwana akawe muhimili maishani mwako, akawe muhimili kwenye pesa, akawe muhimili kwenye afya. Kwa jina la Yesu sema na iwe. Kanuni za mbinguni, ukimuondoa muhimili hakuna atakayechukua nafasi yake mpaka aletwe muhimili mwingine kutoka mbinguni. Bado hamjanielewa vizuri. Twende Mwanzo sura ya 4. Pengine watanielewa vizuri.
Mwanzo sura ya 4.
Umefika?
Ndio.
Mwanzo sura ya 4 kwa wepesi. Tuanzie mstari wa 8. Utanielewa vizuri.
Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani.
Twende uwandani.
Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua.
Nisikilize kwa makini. Baada ya mzee Adam kupoteza haki ya muhimili kwa madhara aliyoletea dunia, familia yake ilikosa mtu anayeitwa muhimili. Alizaa watoto wengi pale katikati, lakini wa kiume ndo alikuwa wa kwanza, anaitwa Kaini. Lakini Kaini hakuwa muhimili. Sema Kaini hakuwa muhimili.
Kaini hakuwa muhimili.
Rudia tena, sema Kaini hakuwa muhimili.
Kaini hakuwa muhimili.
Unaweza ukawa na watoto wengi, lakini wa kwanza asiwe muhimili atakayekuja kukusaidia. Anaweza akawa pili au watatu au wanne, inategemea Mungu amemleta nani kati yao ndo awe muhimili. Kaini anazaliwa hana sifa za kuwa muhimili wa kusaidia familia. Hana sifa za kupata kibali mbele za Bwana kwa sababu yeye sio muhimili. Anazaliwa mtoto wa pili ambaye sasa ndo anaitwa muhimili, Abili. Angalia kinachotokea. Shetani alimaliza muhimili wa kwanza ambao unaitwa Kaini. Akamwacha unaitwa Adamu. Hakumgusa Kaini kwa sababu Kaini hakuwa muhimili. Ndio maana watu ambao sio muhimili wanakaa tu hawasumbuliwi. Unashangaa hateswi, wachawi hawamsumbui, wanga hawamrogi, wabaya hawana time naye, hawana maneno. Kazini kila mmoja anasema oya oya tu, kila mmoja safi safi tu. Lakini mihimili akikanyaga kazini, huyu naye kafuata nini? Anakuja nini? Atachukua cheo changu, atakamata. Kwani wanaanza kutengeneza vita kwa sababu muhimili wameingia kwenye ulimwengu wa roho. Anajua, wanaona wanatishiwa. Shetani hakumwogopa Kaini, alijua huyu amnazo hana kitu ndani.
Hana chochote atakacholeta huyu, hana chochote cha kunidhuru. Akajua sio muhimili. Wazazi hawajui. Wanasema tumepata mtoto Kaini, mwana mwema. Kumbe ndani shetani anacheka, anasema mmerogwa, hakuna kitu hapo. Huyo atakaa tu, subirini. Wanampata mtoto ambaye anaitwa Abili. Abili ndio anakuja kama muhimili sasa. Anakuja kurekebisha uzao na kurejesha muhimili ambao baba ameupoteza. Kurejesha afya ya familia ambayo baba ameipoteza. Kwa sababu baba alilaaniwa katika ardhi, umasikini ulitawala. Mtoto akaja na maono akasema mimi sitegemei kilimo, sitegemei mazao. Akasema mimi nakuwa mvuvi, nakuwa mfugaji, kwa sababu hakuna ng'ombe aliyelaaniwa katika ardhi. Biblia imesema nchi haitakupa mazao. Biblia haikusema nchi haitakupa wanyama.
Yes.
Kwa hiyo muhimili akapata maono ya kutoboa wakati wa shida.
Yes. Amen.
Muhimili akapata maono ya kufanikiwa mahali ambapo wengine wanashindwa.
Yes.
Baba akashindwa, muhimili akasema mimi silimi, mimi nafuga kwa sababu kilicholaaniwa ni ardhi. Wanyama wanakula majani, majani sio mimea ambayo mwanadamu anakula. Akasema natoboa kwa njia nyingine ambayo nyinyi mmeshindwa. Akachagua njia mpya ya kufanikiwa, akasema mimi natoboa. Shetani akasema nimeingiliwa kwenye nyumba. Akasema huyu nimeingiliwa. Akasema nimevamiwa. Angalia, akamtumia ambaye sio muhimili kuua muhimili. Mihimili huwa hawauani kwa sababu wanaelewana. Mihimili huwa warogani kwa sababu wanaelewana. Yoyote ambaye anakwenda kukufitinisha, ujue huyo sio muhimili, ni kiraka kimekaa kwenye nafasi yako, kinatakiwa kichanwe, kiondolewe, kikuachie nafasi yako uendelee.
Amen.
Yoyote ambaye anakuletea maovu maishani mwako, ujue huyo hana kitu, anakuogopa, anakutetemekea, anajua wewe ni muhimili, umekuja utamuondoa, ndio maana anakuogopa. Mwambie jirani yako hicho ni kiraka, kinatakiwa kiondolewe, tukae wenyewe wenye nafasi zetu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo Kaini, shetani anamtumia, anamwambia unaona huyu atachukua nafasi yako, atachukua cheo chako, atachukua heshima yako, ameshachukua upendeleo kwa Mungu, ameshachukua upendeleo kwa wazazi. Sasa nini kimebaki? Kaini anasema nitamuua. Aya, angalia kinachoendelea.
Ikawa walipokuwapo wandani,
Tuachane na hapo. Baada ya kumuua, okay, malizia. Kaini akamuinukia nini?
Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua.
Sasa sikiliza. Baada ya kifo cha Habili ambaye ni muhimili, mwambie jirani yako, je, unajua
Je, unajua?
Kaini, Adamu uzao wake wote baada ya kifo, kabla ya kifo cha Habili ulifutwa. Sikiliza nikupe siri. Mungu anapohesabu watoto kwenye ulimwengu wa kiroho, hahesabu watoto wote, anahesabu mihimili. Narudia tena.
Amen.
Mungu anapohesabu watoto ambao amewaleta duniani, kuna watu, mwambie jirani yako, kuna watu alafu kuna watoto.
Kuna watu alafu kuna watoto.
Mungu anapohesabu watoto, hahesabu kila mtoto aliyezaliwa. Wewe unasema na watoto 7. Mbingu ikikuangalia yumkini una watu 7 na mtoto mmoja. Muulize jirani yako, wewe ni mtu ama ni mtoto katika familia yako?
Mtoto katika familia.
Maana kuna wengine kwenye ukoo ni watu, sio watoto. Na ndio maana wanaletea familia mateso sana. Watu huwa wanasumbua sana familia. Watoto huwa wanasaidia sana familia. Mihimili inabeba familia.
Amen.
Watu wanabomoa familia. Nasema kila wanaobomoa familia sasa wakose nguvu za kubomoa familia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wale ambao wameitwa na Bwana kwa ajili ya kuinua familia, Bwana akawape nguvu ya kuziinua kwa jina la Yesu. Akawasimamishe kwa nguvu zote, wasikatishwe tamaa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwambie jirani yako, wewe ni mtoto katika familia ama wewe ni mtu katika familia?
Wewe ni mtoto ama ni wewe mtoto kabisa?
Bado hawajanielewa. Nisomee Mwanzo 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4, watanielewa vizuri.
Mwanzo 5 mstari wa
Anzia mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Neno la Mungu linasema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
Sawa, hiki ndicho kitabu cha vizazi vya nani? Vya Adamu. Haya, nitajie hivyo vizazi. Siku ile
Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki akawaita jina lao Adamu siku ile alipowaumba.
Sawa, Ndiyo. Ndiyo.
Adamu akaishi miaka 130, akamzaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti.
Akamwita nani? Wewe subiri kidogo. Kaini hajatajwa kwa nini? Karukwa kwa sababu yule ni mtu katika familia, sio mtoto. Abili ndio ilikuwa atajwe kuwa mtoto wa kwanza, lakini kauawa, kwa hiyo familia haina muhimili. Muulize jirani yako, nyumbani kwenu mmejaza watu ama mmejaza watoto? Kuna familia nyingine matatizo kuanzia babu, bibi, mjomba, shangazi, kila kitu, mjomba, kila kitu, kwa sababu ile familia imejaza watu. Alafu unakuta mtoto ni huyu, ni mmoja tu. Wanamtisha mizigo mikubwa, vikao wanamuonea, kila kitu wanamuonea. Ndio maana kwenye familia lazima wawepo watu ambao wanajua hata kutia moyo. Anaweza akawa hana pesa, lakini uwepo wake tu kwenye maisha anakufanya ujisikie vizuri kuwa naye.
Amen.
Anaweza akawa hana mali za kukupa, lakini akiwepo tu yeye anakuwa muhimili. Na kuna watu Mungu anawaweka kwenye familia kuwainua mihimili, kuwasaidia mihimili.
Amen. Amen.
Unakuta maisha yake anaweza yeye asiwe na hela, lakini anatumia fedha zake kuwabeba mihimili, kwa sababu yeye amewekwa kwa ajili ya kuandaa njia za mihimili. Sema Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Rudia tena hapo.
Adamu akaishi miaka 130, akamzaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Sethi.
Ndio. Ai. Mimi nachanganyikiwa kidogo. Mtoto wa kwanza kuzaliwa ambaye ni mwanamume alikuwa anaitwa nani? Kaini.
Kaini.
Na wa pili anaitwa nani? Sasa sikiliza. Marufuku kumuorodhesha mtoto aliyekufa kwenye uzao wa watoto wako. Nilizaa watoto 7. Hiyo ni kwa ajili ya mambo ya kiroho. Kiduniani huku wewe sema tu. Mwambie jirani yake, asiye kuwepo hayupo na lake.
Alipo.
Ndivyo Biblia inavyosema. Kaini hakuhesabika kuwa mtoto. Kwenye ulimwengu wa kiroho wa familia ya Adam, Kaini alihesabika kuwa jambazi na limetoroka familia. Kwa hiyo hakuwa sehemu ya familia. Alikuwa muuaji, hakuhesabika kuwa mtoto, alikuwa mtu. Kwa hiyo Mungu akasema nafuta kila ambaye hana faida, namtenga na mweka pembeni na acha wenye faida. Samahani, lakini usikutazami wewe. Wewe ni muhimili. Anaona kama vile mtu anasema, mbona hii ni ngumu kumeza? Muulize jirani yako, Kaini mbona hajatajwa?
Kaini mbona hajatajwa?
Kwani mtoto wa kwanza wa Adam si ni Kaini? Ehe. Sema tena, endelea pale, akafanya nini?
Mstari wa 4. Siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800. Akamzaa mwana. Narudia, siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800. Akazaa wana waume na wake. Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, naye akafa.
Sasa subiri hapo hapo. Nataka uandike kitu kingine hapo kisome. Nisomee mstari wa, twende pale sura ya 4 mstari wa 25 na 26. Kuna kitu nataka nikuoneshe tena. Kwa nini katika familia ya Adamu Kaini aliondolewa katika orodha? Kwa sababu nimesema hakuwa muhimili. Hakuwa na chochote cha kuzalisha kwenye familia. Hakuwa na chochote cha kusaidia kwenye familia. Kimawazo hawezi kusaidia. Kwenye misiba hawezi kuja hata kufariji watu. Kwenye ugonjwa haji hata kusema jamani mimi ndugu yenu nimekuja. Kwenye matatizo hayupo. Kwenye pesa hayupo. Kwenye kutembelea hayupo. Kaini hakuhesabika kama mtoto. Sikiliza, alipouawa Abili, Ule muhimili uliondoka, hakuwepo mtu mwingine wa kuziba nafasi yake. Kwa hiyo ilibidi mbingu iliyoanzisha muhimili imtafute kutoka huko kwenye ulimwengu wa roho, aje mwingine ambaye atabeba tabia za muhimili ulioondolewa. Ndio maana kwenye familia utasikia anakuja, anatoka babu, anaenda mwana, ambaye ni baba. Utasikia huyu mjukuu ana tabia kama za babu yake. Utasikia ana huruma kama ya babu yake. Alafu unakuta hapa katikati kila mmoja anaamua anafanya anavyotaka. Kila mmoja anaenenda anavyotaka, kwa sababu mihimili hauwezi ukawaandaa wewe. Muhimili wanaandaliwa na Mungu mwenyewe. Anajua tabia ya muhimili, unatakiwa ufanye nini katika familia ipi, akatatue shida gani, akasaidie matatizo ya namna gani. Mungu ndo anajua. Baada ya kufa Habili, palibaki miaka mingi sana. Adamu, Biblia inasema alizaa watoto wa kike na watoto wa kiume, na Mungu anaona uzito kuwataja. Biblia inasemaje? Kuna watu wengine wamezaliwa, lakini kwa kuwa hawana chochote, kwenye utu wema hawapo, msaada wa familia hawapo, kwenye chochote kile hana maana yoyote. Yaani huyu ni mharibifu, mvurugaji, mbomoaji, hana chochote chema anachotoa. Biblia inasema watu hawa ni bora mimba zilizofanya nini?
Zilizoharibika.
Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Mungu. Hao ni sawa na mimba zilizofanya nini?
Zilizoharibika.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, inachukua miaka mingi, watoto wanazaliwa, Mungu akiangalia anasema hawa ni watu sio watoto. Mwambie jirani yako, wewe ni mtu ama ni mtoto?
Wewe ni mtu ama ni mtoto?
Muulize tena, wewe ni mtu ama ni mtoto?
Wewe ni mtu ama ni mtoto?
Endelea mwana wa Mungu, nisomee.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 25 na 26.
Inasemaje?
Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Seti, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili.
Tena kwa nini akasemaje? Ndiyo, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa nani?
Pa Habili.
Maana yake nimezaa watoto wengi, lakini hakuna aliyefanana na Habili. Nimezaa watoto wa kike, hakuna aliyelingana na Habili. Nimezaa watoto wa kiume, hakuna aliyelingana na Habili. Nimempata Seti. Sema Seti.
Seti.
Sema tena Seti.
Seti.
Anasema nimempata Seti, ndio anakuja anaziba nafasi ya Habili. Nini kinatokea baada ya kumpata Seti?
Kwa sababu Kaini alimuua. Mstari wa 26, Seti naye akamzaa mwana,
Muhimili ukazaa muhimili, akamwita jina lake nani?
akamwita jina lake Enoshi.
Ndio.
Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana.
Unasikia maneno hayo? Kwa hiyo baada ya kifo cha Habili, nyumbani mwa mzee Adamu na familia yake hakuna jina la Bwana lilipotajwa. Hakuna yoyote aliyeheshimu ile familia mpaka anapokuja kuzaliwa Enoshi, ambaye anatoka kwa mtu ambaye ni muhimili, aliyeumbwa na hofu ya namna ya Habili. Ndipo anazaa mtoto mcha Mungu, ndio anaanza kuanzisha ibada mtaani, ndio anaanza kuleta matokeo ya watu kumwamini Mungu mtaani. Walikuwepo wakina Kaini, watu hawakumwamini Mungu. Walizaliwa wakina Lameki, watu hawakumwamini Mungu. Anakuja kuzaliwa Seti, anamzaa Enoshi, ndipo watu wanasema hakika pana Mungu. Si kila mtu ana uwezo wa kufanya mambo makubwa, ni mihimili peke yao ambao wanafanya mambo makubwa. Ukafanya mambo makubwa kwa jina la Yesu. Pale ulipo watu wakakusikilize, kazini watu wakakusikilize, kwenye familia watu wakakusikilize, pale ambapo unafanya biashara watu wakakusikilize. Utakachowaambia wakukubali, utakachowashauri wakipokee, utakachowaeleza wakubaliane nacho, kwa sababu wewe umepewa mafuta ya muhimili. Wewe umebeba mafuta ya muhimili. Kile ambacho unatamka ni muhimili unatamka. Watake wasitake watakubali, kwa sababu hii ni sauti ya muhimili anatamka, ni ushauri wa muhimili unatamka. Lazima wakubali, kwa sababu wewe ni muhimili. Sema lazima wapokee, lazima wakubali, lazima wapokee, kwa sababu mimi ni muhimili.
Lazima, lazima lazima, kwa sababu mimi ni muhimili. Amen. Yes.
Kwa nini hawakusikilizi? Kwa sababu bado hawajaona kuna kitu cha kukusikiliza.
Hawakumsikiliza Adamu, hawakumsikiliza mama yake Adamu, hawakumsikiliza Kaini, hawakuwasikiliza watoto wa Kaini, hawakumsikiliza Seti. Alipozaliwa Enoshi ndipo akaanza kumsikiliza, kwa sababu ndani alibeba mbegu ya heshima ambayo ina kibali, ambayo imejaa utukufu. Atakachokisema kinakuwa, atakachoshauri lazima kitokee, atakachotamka lazima kitokee. Nasema kwa jina la Yesu, chochote ambacho Bwana ataweka kwenye kinywa chako, ukitamka kinakwenda kutokea. Ukiagiza watasikia, ukiagiza mapepo wataelewa, wachawi watakutii, majini yatakutii, pesa zitakutii, afya itakutii, mali zitakutii, kwa sababu umebeba amri ya muhimili, chochote kitakutii. Woo! Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ninayo mbegu ya muhimili. Sema ninayo mbegu ya muhimili. Sema nimebeba majibu ya familia, nimebeba majibu ya ukoo, nimebeba majibu ya watoto, nimebeba majibu ya Morogoro, nimebeba majibu ya Tanzania, nimebeba majibu ya pale kazini nilipo. Baada ya kuwepo mimi, sema baada ya kuja mimi, mambo yote sasa yataendelea mbele. Koreshe debosha tara teboshikitish. Bado hujanielewa vizuri. Biblia inasema kabla ya kuja Enosh hakuna aliyemuita Mungu, hakuna aliyemheshimu Mungu. Afu wewe unasema hawamwamini Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, ili wamwamini Yesu Kristo inabidi kuwepo na nguvu ya kuwasukuma amwamini.
Amen.
Aya. Adamu alipoharibu, wote waliofuata waliharibu. Abili alizaliwa kuwa muhimili wa mabadiliko katika familia kwa makosa aliyofanya baba. Mihimili huwa wanazaliwa kurekebisha makosa. Mihimili huwa wanaletwa kurekebisha matatizo. Mihimili huwa wanakuja kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Sema mimi nitaleta mabadiliko kwa jina la Yesu.
Mimi nitaleta,
Sema nitasawazisha mambo kwa jina la Yesu.
nitasawazisha
Sema nitaimarisha mambo kwa jina la Yesu.
mambo kwa jina la Yesu.
Aya, turudi kwenye Wakolosai. Sasa ndio utaweza kuielewa vizuri Wakolosai. Umefika pale mwana wa Mungu?
Wakolosai.
1 ile 17 na 18.
Naye amekuwako kabla ya vitu vyote.
Kwa hiyo huyo muhimili yeye alishatangulia kwenye ulimwengu wa kiroho kabla ya vitu vingine vyote. Kwa lugha nyepesi aliandaliwa. Sema nimeandaliwa.
Nimeandaliwa.
Mwambie jirani yako sijaja Morogoro kwa bahati mbaya.
Sijaja Morogoro kwa bahati
Mwambie sipo kwenye ibada hii kwa bahati mbaya.
kwenye ibada hii kwa
Mwambie kwa sababu mimi ni muhimili ndio maana nimekuja katika ibada hii.
ndio maana nimekuja kwenye ibada hii. Amen.
Baada ya kuandaliwa nini kinafuata?
Na vitu vyote hushikana katika yeye.
Kwa lugha nyepesi, vitu vyote huwa na maana yeye akiwepo. Vitu vyote vinakuwa na maana muhimili akiwepo.
Amen.
Akiondoka huyu, nothing makes sense.
Amen.
Hakuna kinacholeta maana asipokuwepo huyu mtu. Huyu akiwepo ofisini, ofisi inaeleweka. Huyu akiwepo kwenye familia, familia inakuwa na nguvu, inaeleweka. Ukimwondoa huyu, familia haieleweki. Watoto wanakuwa ombaomba, hakuna yoyote anayeheshimu familia.
Amen.
Akiwepo huyu, kila kitu kinatii, kila kitu kinakuwa na maana.
Amen.
Ndio maana nikakwambia kuna watu wanaweza wakawa 100 lakini wasiwe na maana. Anatokea mtu mmoja analeta maana na watu 100 wote hawaamini. Kwa nini? Ndio maana Mungu anapotaka ukombozi anasema natafuta mtu mmoja tu ambaye ana uwezo wa kusimama mahali palipobomoka ili aweze kuziba nyufa, ili nyoka asiingie kuuma.
Yes. Yes. Amen.
Anahitaji mihimili Bwana aokoe familia.
Azibe nyufa. Hahitaji watu wengi, anahitaji muhimili mmoja. Anakuhitaji wewe ukasimame, anakuhitaji wewe ukafanikiwe, anakuhitaji wewe ukapige kazi, anakuhitaji wewe ukafanikiwe, anakuhitaji ukawe sauti yake kwenye familia.
Amen. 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 Yes.
Anahitaji mtu mmoja.
Amen. Yes.
Wewe unafikiri ukiwa na watu wengi ndio unafanikiwa? Wewe unadhani ukiwa na marafiki 100 ndio unafanikiwa? Kumbe mafanikio ya kuhitaji uwe na watu 100. Unahitaji kujua picha na mwelekeo wa Mungu. Nani ni muhimili nishikamane naye nitoboe?
Amen.
Yesu anasema mimi ndio muhimili. Kwa lugha nyepesi, muhimili ndio shina. Wanaweza wakawa wametangulia wazazi, wazazi wakawa ni mizizi. Nitafafanua tafsiri yake. Mizizi ndio inayotoboa chini, inapata taabu, inapekenya udongo, inaondoa mawe, inakwenda chini, inakamata ardhi. Lakini mizizi inaweza isiwe na heshima. Kazi kubwa wanafanya wazazi. Mzazi anaweza akawa hana hela, anaweza akawa masikini, lakini ndani yake Mungu ameweka, amesema kwenye tumbo lako wewe hapo atatoka muhimili. Mama anahangaika, anauza maandazi, anauza vitumbua, anauza nyanya, lakini kwenye mayai yake tumboni yuko muhimili ambaye anajua akizaliwa huyu kwa nyanya hizi atasoma, kwa nyanya hizi atapata kazi, atakuja kunisaidia uzeeni.
Amen.
Huyu mama anageuka kuwa mizizi, anachimba chini kwa ajili ya shina lije kuzaa baadaye. Matunda yakidondoka wanasema huu ni mtunda, mbegu yake imetokea Ifakara hii. Asili yake hii mbegu imetokea Ifakara hii. Mizizi imekamata kule chini Ifakara. Matunda yanasafirishwa, watu wanayaona Dar es Salaam kwa sababu ya mizizi. Kuna wazazi wenyewe sio mihimili, lakini ni mizizi, wanasaidia kuzaa mihimili, inakuja inasifika Tanzania nzima. Kwako hautakosa mihimili kwa jina la Yesu.
Amen.
Heshima yako haitaacha kutajwa, maisha yako hayatakwenda bure. Chochote unachofanya sio bure, kitaleta majibu na matunda. Sema Yesu nisaidie. Bado hujanielewa vizuri. Sikiliza nikwambie. Yesu anasema mimi ndio muhimili, ninyi ni matawi. Anasema pasipo muhimili matawi hayawezi kuzaa chochote. Shetani anachofanya ni kitu kimoja, hahangaiki na matawi, anahangaika na shina.
Yes.
Akifyeka shina, matawi yanakauka, matunda yanakosekana.
Yes. Yes.
Anaangalia kwenye familia, nani nikimchapa familia imeyumba. Anaangalia kwenye kanisa, nani nikimtandika kanisa limeyumba. Anaangalia kwenye nchi, nani nikimtandika nchi imeyumba. Lakini kwako hataweza kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hatofanikiwa kwa jina la Yesu, kwa sababu lazima majibu yatokee kwako, yatokee kwenye familia yako, yatokee kwenye watoto wako.
Amen. Amen. Amen.
Lazima majibu yatokee. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie. Amen. Asante Yesu.
Yokarabasha. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu, natetea haki yangu ya umiliki, natetea haki yangu ya muhimili.
Bwana Yesu. Natetea haki yangu. Natetea haki yangu.
Sema majira yangu yamefika.
Majira yangu
Sema wakati wangu umefika.
wakati wangu
Sema majira yangu yamefika.
majira yangu
Majira ya familia yangu yamefika.
majira ya familia.
Sema naondoa sasa kila kizuizi.
Ndoa sasa.
Sema nasimama kama Abili, nasimama kama Enoshi, nasimama kama Yusufu.
Simama kama Enoshi.
Sema naweka nguvu ya maendeleo kwa jina la Yesu.
Ya maendeleo kwa jina la Yesu. Amen.
Aha. Endelea kusoma pale. Anasema naye ndiye nani? Naye ndiyo kichwa.
Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo,
Huyo anayekuwepo muhimili anakuwa ni mwanzo.
ni mzaliwa wa kwanza katika wafu.
Katika vitu vilivyokufa yeye ndo anakuwa wa kwanza kufufuka.
Ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
Uchumi ulikuwa umekufa, akija huyu uchumi unafufuliwa ili atangulie yeye mbele.
Amen.
Maduka yalikuwa yauzi, akitamka huyu neno sasa biashara inalipa, kwa sababu yeye ndiye mtangulizi.
Amen.
Chochote ambacho kilikwama kinafufuliwa kwa sababu yeye anabeba majibu ya uzima, anatangulia mbele, anawavuta wenzake.
Amen.
Biblia inasema Yesu ilibidi awe muhimili, avute wote waliokufa.
Amen.
Sema chochote kilichokufa kinakwenda kufufuka.
Chochote kilicho.
Nasema chochote kilichokufa kinakwenda kufufuka. Kwa jina la Yesu kikafufuke.
Amen.
Matumaini yaliyokufa yakafufuke.
Amen.
Amani iliyopotea ikarejee.
Amen.
Hali ya afya iliyopotea ikarudi, ikaingia ndani ya mwili wako, kwa sababu yule muhimili amefufuka ndani yako, amefufuka kwenye maisha yako, amefufuka kwenye kazi yako, amefufuka kwenye biashara yako.
Amen. Amen.
Lazima utoboe. Sema natoboa kwa jina la Yesu.
Amen.
Bora unisaidie kuhubiri, naona bado hawanielewi. Koya katasekerewa. Bado hawajanielewa vizuri. Nisomee Kumbukumbu la Torati 28:13. Pana sababu kwa nini Mungu anaweka mihimili. Mstari wa 13 unasemaje? Ndiyo.
Mstari wa 13. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini.
Kwa nini Mungu ana mashaka sana na mwanadamu ambaye ni mtu wake muhimili kuwa chini? Kwa nini anataka awe anabaki kichwa? Kwa sababu kichwa ndio anafanya maamuzi. Chochote anachoamua kichwa inakuwa sheria.
Amen.
Kwa lugha nyepesi, chochote unachoamua wewe kwenye maisha yako, basi lazima kila mtu atie, kwa sababu wewe ndio kichwa, wewe ndio muhimili. Ndio maana kwenye familia kuna mtu mmoja huwa wanamsikiliza sana. Huyo akitoa maelekezo watu wote wanafuata. Sio kwa sababu ya jeuri, kwa sababu huyu amepewa mamlaka ya kuwa muhimili. Saa nyingine maamuzi ya familia wakusikilizi, kwa sababu kila mtu anajua wewe hata ukianguka hakuna atakayepata shida. Lakini kuna mtu wanaweza wasimpende, lakini wakienda kwenye vyumba vya siri wanasema Mungu msaidie yule abaki akiwa hai. Hatupendi misimamo yake, lakini tunamtaka aendelee kuwa hai. Hatupendi mambo yake, lakini tunatamani awe hai. Na mwingine unakuta ni mlevi kweli kweli, anakunywa pombe, lakini familia wanamheshimu kama nini? Kwa sababu ni muhimili uliopotea. Akiwatingisha wanatingishika. Na ndio maana ukiangalia vizuri katika maisha ya kila mwanadamu, akikosa muhimili mambo hayawezi kwenda vizuri. Tuendelee pale mwana wa Mungu, sema tena pale, soma vizuri pale. Nawe utakuwa juu wala hui chini. Sema mimi ni kichwa kwa sababu ni muhimili.
Mimi ni kichwa.
Mimi sitakuwa mkia kwa sababu mimi ni muhimili.
Mimi sitakuwa mkia kwa sababu ni muhimili.
Sema nitakuwa juu kwa sababu ni muhimili.
Nitakuwa juu kwa sababu ni muhimili.
Sitakuwa chini kwa sababu mimi ni muhimili.
Sitakuwa chini kwa sababu ni muhimili.
Kwa hiyo shetani anajua akimfyatua huyu muhimili amefyatua ukoo mzima. Akimwangusha na kumaliza kabisa akamuua muhimili, amemaliza ukoo mzima. Ndio maana kuna watu unasikia wale walikuwa matajiri sana, walikuwa wana maduka mjini, alipokufa baba yao watoto wote wamekuwa omba omba. Ndio wale pale mtaani hawana chochote, kwa sababu shetani alifyatua muhimili. Katika maisha yako lazima kuna watu waombee sana, kwa sababu hao watu shetani akiwamaliza amemaliza kila kitu. Lakini kwako haitawezekana kwa jina la Yesu. Ameshindwa mfululizo, atashindwa mfululizo. Muhimili wako lazima usimame kwa jina la Yesu. Sema lazima usimame kwa jina la Yesu.
Lazima usimame kwa jina la Yesu. Amen.
Inasemaje kwenye Warumi 5:12? Twende haraka haraka, twende haraka haraka.
Warumi 5 mstari wa 12.
Anasemaje?
Neno la Mungu linasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Kwa hiyo mauti ikawafikia. Sikiliza, kama kwa mtu mmoja Dhambi iliingia na mauti. Kupitia huyo mtu mauti ikawafikia watu wote. Muhimili akipigwa na umasikini, umasikini unafikia kila mtu ambaye yuko chini ya huyo muhimili. Na ndio maana hata viongozi, kiongozi akiwa na mtazamo wa umasikini, watu wake wote anaowaongoza watakuwa maskini. Kiongozi akiwa ana mtazamo wa maendeleo, wa kutajirika, watu wake wote watainuka. Ndio maana hata kichwa cha familia, baba akiwa kichwa maji, familia itabaki maji, wote watakaofuata. Baba akiwa anajitambua, anafanya maamuzi yanayoeleweka, watoto wote watakwenda, watainuka. Ndio maana kuna wengine unakuta wanateseka sana kwa sababu ambaye anafanya maamuzi hayuko vizuri. Kwa hiyo wote wanakuwa kama mbuzi wa kafara. Kupitia muhimili mmoja anaitwa Adamu, wananchi wote waliomfuata Adamu, waliozaliwa kwa namna ya Adamu, waliofuata baada ya Adamu, wakapatwa na mateso ya mauti, wakapatwa na mateso ya umaskini. Mtu mmoja, muhimili ukivamiwa, kila kitu kimevamiwa. Ndio maana kwenye maisha lazima ujue kama we ni muhimili kwenye familia yako, sio lazima uwe na hela, sio lazima uwe na mali. Ukishajijua mimi ni muhimili, wewe maombi yako yana nguvu kwa sababu ni muhimili. Ukishajijua mimi ni muhimili, unajua namna ya kutoboa. Ukiwa umezaa watoto, lazima umwambie Mungu, nani kati ya hawa ndio muhimili atakayeendeleza ukoo? Nani kati ya hawa atabeba heshima ya ukoo? Nani kati ya hawa umemchagua aendeleze ukoo? Unaombea ili Mungu aendeleze ukoo, ili baadaye uje kuinuliwa ile familia kwa sababu ya huyu muhimili. Kwa sababu akipigwa huyo mtu mmoja, wote waliobaki watateseka. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema tena Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Mwana wa Mungu, naona bado hawajanielewa. Nisomee Mwanzo 37 mstari wa 2, unasemaje?
Mwanzo 37 mstari wa 2. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo.
Hivi ndivyo vizazi vya nani?
Vya Yakobo.
Naomba utulie vizuri utafakari hiyo sentence. Hivi ndivyo vizazi. Kwa hiyo unatarajia hapo nini kitafuata? Tutajiwe vizazi vya Yakobo. Haya, viangalie vizazi vya Yakobo.
Yusufu aliye
Tulia hapo hapo. Wewe unaona kuna mkato pale, mwana wa Mungu. Hivi ndivyo vizazi vya Yusufu. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Nukta. Vizazi vyake Yakobo ni nani?
Yusufu.
Kuna wengine wanatajwa hapo. Hivi ndivyo vizazi vya nani?
Vya Yakobo.
Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Nani hapo anayetajwa? Yusufu.
Yusufu.
Mzee ana watoto wengi, lakini vizazi vyake ni mtoto mmoja. Ama Biblia imekosea? Mwambie jirani yako, fungua ya kwako tukague vizuri. Kwa hiyo Yakobo ana watoto wengi, lakini mbingu inatazama inasema vizazi vya Yakobo ni Yusufu. Mwambie jirani yako, mkono mtupu haulambwi.
Mkono mtupu haulambwi.
Alafu muulize, una matokeo gani kwenye maisha ya wanaokuzunguka?
Una matokeo gani kwenye maisha ya wanaokuzunguka?
Kwa hiyo kuna watu wanapendwa, sio kwamba wanapendelewa, kwa sababu wana impact kwenye maisha. Mimi nilitarajia hapo aanze kutajwa uzao wote. Anasema hivi ndivyo vizazi vya Yakobo, Yusufu. Kwa hiyo vizazi vya Yusufu, vya Yakobo ni Yusufu. Ndio vizazi vya Yakobo. Malizia pale, mwana wa Mungu, endelea.
Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17.
Vizazi vya Yakobo ni Yusufu aliyekuwa na miaka 17. Mwambie jirani yako, vizazi vya Yakobo
Vizazi vya Yakobo
ni Yusufu aliyekuwa na umri wa miaka 17.
ni Yusufu aliyekuwa na umri wa miaka 10.
Kwa lugha nyepesi, Biblia inashinda tu kusema wakati huu Yusufu alipokuwa na miaka 17, wote waliozaliwa kabla yake walikuwa ni hasara kwenye ukoo. Yaani ndio tafsiri yake hiyo, kwamba waliotangulia wote walikuwa hasara. Na Biblia inathibitisha mbele, inasemaje?
Alichunga kondoo pamoja na ndugu zake.
Kumbe walikuwepo na hawajatajwa.
Na Naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha
Yeye alikuwa mdogo.
na wana wa Zilpa, wake za babaye. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya.
Hawa walikuwa wametangulia, lakini walikuwa hawana faida kwenye familia. Wanaleta mabaya badala ya mema. Wanaleta matatizo badala ya mema. Nilikwambia kwamba kuna mtoto na kuna watu. Unaweza ukawa umezaa watoto 9, lakini una watu 9. Ndani ya watu 9 una mtoto mmoja, kwa mujibu wa Biblia, sio kwa mujibu wa tafsiri nyingine. Wote ni watoto, lakini nani mwenye faida? Ndio Biblia inaeleza pale. Muulize jirani yako, una faida ofisini ama umejazia watu namba ofisini? Mwambie pale kwenye ile ofisi una faida ama umejaza idadi ya watu pale? Ndio maana hata serikali ikitaka kufanya marekebisho, kutengua na kuondosha, wanaangalia huyu ana faida, huyu hana. Utasikia huyu tukimuondoa tutapata hasara. Huyu hata ukimtoa huyu hamna hasara. Sema mimi nina faida kwa jina la Yesu.
Mimi nina faida.
Sema uwepo wangu tu una faida kwa jina la Yesu.
Uwepo wangu una faida.
Sema ninaweza nisiwe na pesa, lakini uwepo wangu tu una faida kwa jina la Yesu.
Na pesa, lakini uwepo wangu una faida.
Haya, ngoja uone mchoro sasa. Twende mstari wa 3 unasemaje?
Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote.
Tulia hapo hapo, sema akampenda Yusufu kuliko. Sema akampenda Yusufu kuliko.
Akampenda Yusufu kuliko.
Kwa hiyo Yakobo ukimuuliza anakwambia mimi nina mtoto mmoja anaitwa Yusufu. Kina Rubeni vipi? Anakwambia Rubeni hali ameruka uzao kama ameruka mpaka kama maji. Huyo hawezi kufanikiwa huyo. Kina Lawi hasira yao siwezi kuingia. Wamemua mtu katika hasira yao. Unaona baadaye Yakobo anapotoa hatima za watoto, anaeleza kila mmoja, anasema huyu mbaya, huyu mbaya, huyu atakuwa punda, hawezi kufanikiwa. Sasa unajiuliza, baba amezaa mwenyewe, lakini kwa nini natoa laana kwa watoto? Hajaona faida. Mihimili ndio inayoleta faida. Na ndio maana ukiwa umezaa watoto wako watatu, mwambie Mungu kwa jina la Yesu, hakuna hata mmoja hapa ambaye atakuwa hana faida. Wote watakuwa mihimili, wote wataleta faida. Unawaombea na kuandaa kama mihimili kwa jina la Yesu. Alafu unashangaa kila toto ulilozaa.
Amen.
Ndio baadaye Mungu anasema hivi, kutoka kwenye viuno vyako watatoka wafalume.
Yeah.
Hawatatoka watu wa kawaida kawaida.
Amen.
Hawatatoka watu wa kawaida kawaida, watatoka wafalme.
Amen.
Kwa sababu hawa ni mihimili. They command respect among men.
Amen.
Wanatoa amri na watu wanatii. Sio tu watu wa kawaida kawaida, wanatoka wafalme. Naona kama nitapigwa mawe leo. Bwana nisaidie. Endelea. Akampenda Yusufu kuliko. Sema akampenda Yusufu kuliko.
Akampenda Yusufu,
Angalia pale sababu inatolewa. Maana ni nini pale?
maana ni mwana wa uzee wake.
Maana ni mtoto wa uzee. Mama Mtenga nisaidie. Yaani wewe mtoto wako wa uzeeni ndio ulimpenda kuliko watoto wote? Mwambie jirani yako kuna sababu.
Kuna sababu.
Mwambie tena kuna sababu.
Kuna sababu.
Wewe wacha nikwambie ukweli. Wazazi wao wanasema, mimi nawapenda watoto wangu wote mdomoni. Lakini huku moyoni huku ana mtoto wake mmoja au wawili. Huyo asisikie ana changamoto, anashika tumbo. Lakini mwingine akisikia huyo nimeshazoea huyo. Lakini ana mtoto wake mmoja ama wawili. Huyo akisikia anaumwa, utasikia twendeni, twendeni. Anafunga safari, mwanangu vipi? Hapo kuna muhimili. Asije akaleta kesi. Oho. Hiyo inabidi mkatatue ndani ya nyumba sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Baba akamfanyia nini? Kanzu ndefu. Sasa angalia mstari wa 4, wale ambao ni watu ndani ya familia wakoje?
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia,
Wakamchukia.
wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Amezaliwa na baba, ni mdogo wao wa mwisho kwa wakati huu, ana miaka 17. Wao ni midume na miaka 50.
mingine na miaka 60, mingine na miaka 40, na ndevu zimeshaanza kupata mvi, lakini wana hasira na mtoto wa miaka 17. Ile ile roho ya Kaini iliyomchukia mdogo wake imewaingia ndugu zake wote, wanamchukia mtoto mdogo. Iko sababu kwa nini kuna watu wanachukiwa. Mungu akamsaidia Yusufu. Mungu akasema, huyu niliyemleta mtoto wa mwisho ndio amebeba majibu ya mzee Yakobo. Huyu mtoto ambaye nimemleta wa mwisho kwa wakati huu ndio amebeba maelekezo ya kusaidia familia. Nisomee mstari wa 5 na wa 8.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Ndugu zake wakafanya nini?
Wakazidi kumchukia.
Endelea mbele.
Akawaambia, tafadhalini.
Wakamwambia, nenda mstari wa 8.
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi?
Kwa hiyo Yusufu akaambiwa, wewe ni muhimili, umekuja wa mwisho kwa wakati huu. Baadaye alikuja akazaliwa mtoto wa mwisho baadaye sana, lakini wakati huu Yusufu ndo alikuwa wa mwisho. Kwa hiyo Mungu amemwambia wewe ni wa mwisho, lakini ndio una majibu ya hii familia. Na Mungu akamuotesha ndoto. Ile ndoto akaota kaka zake wanamuinamia. Kwa sababu yoyote ambaye ni muhimili, Bwana, utake usitake, atafanikiwa na itabidi tu mheshimu. Akisha kuwa ameitwa kama muhimili, anaweza akachelewa kuzaliwa, lakini akija tu akizaliwa yeye, kuna vitu vitaenda haraka, atavuka haraka na mtamheshimu tu kwa sababu ni muhimili. Kaka zake hawakujua kwamba mihimili wanabeba maono, wanabeba nguvu ambayo wale waliotangulia hawana. Anaweza akawa kwanza akabeba maono ambayo wazazi hawakuwa nayo. Muhimili ndio maana siku zote inabidi afundishwe, aelekezwe, aambiwe we ni muhimili. Hawa uliowakuta waheshimu, kwa sababu hawakufika ulipofika, lakini wao walitengeneza njia, wao walikuchimbia barabara, wao walikurekebishia milima. Wewe ni muhimili, wabebe, wasaidie, tembea nao, uwe furaha kwenye familia, wainue, wewe ni muhimili.
Amen.
Lakini wale ambao ni mihimili iliyoharibiwa, anaanza jeuri kwenye ukoo.
Amen.
Anasema nyinyi wote hamna kitu, nyinyi wote hamjafanikiwa, nyinyi wote mmekuwa mzigo, nyinyi wote mnanitegemea, nyinyi wote nimechoka sasa, mimi nimechoka bwana, kila mwezi, kila wiki mnanisumbua. Wewe ni muhimili, hujajua. Kwa sababu muhimili anabeba baraka za wale wote, anakuja nazo yeye kichwani. Wale hawakuweza kuzipata, Mungu anampa muhimili njia ya kuzipata ili azibebe, alafu amwambie we baraka yako hiyo chukua, we baraka yako hiyo chukua, we baraka yako hiyo chukua. Nasema Bwana hata kuacha kwa jina la Yesu.
Amen.
Atatengeneza mazingira ya kukupa nguvu ya kupata ambacho wenzako hawajapata.
Amen.
Atakupa nafasi ya kuona ambavyo wenzako hawajaona. Atakupa nafasi ya kufika ambapo wenzako hawajafika. Atakupa uwezo wa kupenya mahali ambapo wenzako hawajapenya. Atakupa uwezo wa kuelekea mahali ambapo wenzako hawajawaza. Atakupa maono ambayo wenzako hawajaona, kwa sababu wewe ni muhimili. Sema kwa jina la Yesu iwe. Wakamchukia Yusufu, lakini amebeba majibu yao. Wakatamani wamuue Yusufu, lakini ndio amebeba majibu. Watakuchukia, lakini watakuinamia tu. Watakukasirikia, lakini watalazimishwa kupende tu. Watakukataa, lakini watalazimishwa kukubali tu. Kokote utakapoenda watafunga tela, watakufuata. Ukienda Mwanza watakufuata. Ukihamia Arusha watakufuata, kwa sababu popote ulipo watakufuata. Wewe ndio muhimili, umebeba majibu. Uliko wewe watapiga kambi, uliko wewe watafuata. Kwa jina la Yesu kwako ikawa sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Wakamwambiaje? Wewe utatutawala sisi?
Nawe utatutawala sisi?
Wakazidi kufanya nini?
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Aya, twende sasa sura ya 45 haraka haraka, kwa sababu tuna maombi. Nataka niwapeleke kwenye maombi 7 tuombee haya mambo. Twende 45 4 mpaka 5 pale haraka haraka. Inasemaje?
45:4-5. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu basi.
Karibuni kwangu. Basi wakakaribia.
Mwambie jirani yako, watakaribia kwangu watake wasitake.
Watakaribia kwako,
Watakuja kwangu watake wasitake.
watakuja kwangu watake.
Wao walikuwa Kanaani, wakamchukia muhimili, wakamfanya muhimili ahamie nchi nyingine, aende mbali. Njaa ikawakumba, wakahama, wakamfuata muhimili kule aliko. Mwambie jirani yako, kokote uliko watakufuata tu.
Kokote uliko watakufuata.
Akawaambia njooni kwangu. Endelea mbele tena.
Akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu.
Alinipeleka mbele yenu. Mwambie jirani yako, Mungu anawatanguliza mihimili wahifadhi maisha ya wengine.
Amen.
Soma tena vizuri hapo.
Basi sasa msihuzunike,
Nenda hapo, maana Mungu amefanya nini?
maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu.
Mungu amenipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Wewe usijichukulie kawaida. Mshike jirani yako, mwambie usijichukulie kawaida.
Amen. Usijichukulie kawaida.
Mwambie tena usijichukulie kawaida. Mungu hujui kuna watu uhai wao unakuangalia wewe. Mwambie jirani yako, wewe ukianguka kuna watu hawataonekana.
Wewe ukianguka kuna watu.
Bado hujanielewa vizuri.
Asante Yesu.
Bado hujanielewa vizuri. Kama kweli unatumia sana akili za rohoni, angalia tu. Waswahili walikuwa wana msemo, usiunyee mkono uliofanya nini? Uliokulisha, sio?
Uliokubeba, uliokulisha.
Wana maana gani? Kuna mtu uwepo wake ulisababisha wengine wawepo.
Amen.
Hata kama we ni mzazi uko hapa na ukijiangalia kwenye maisha yako unaona kama hakuna chochote kikubwa ambacho umewahi kufanya, lakini nataka nikurejeshe hapa. Pengine haukuwa na mali za kutosha, lakini kwa kile kidogo ulichokuwa nacho uliwahi kumsaidia huyu muhimili.
Amen.
Kuna kiasi ambacho uliwahi kutoa, hicho hicho kilimsaidia akafanikiwa kutoboa.
Amen.
Inawezekana ukumpa hela, lakini uliwahi kumwambia mwanangu, wewe utafanikiwa, endelea mbele. Kuna watu wanatangulia mbele ili wasaidie kuokoa uhai wa watu wengine. Kila mzazi ni muhimili namba moja wa familia,
Amen.
ili awakingie kifua wanaofuata, kwa sababu kuna watu wasingezaliwa asingekuwepo huyo mzazi. Na kuna wengine ni wazuri wa kuzaa lakini sio wazuri wa kulea. Kuna mwingine hakuwa na chochote lakini aliwahi kukusaidia kulea mwanao. Aliwahi kukusaidia kubeba mwanao mgongoni. Aliwahi kukusaidia kumnunulia hata shati mwanao. Huyu mwanao akija kufanikiwa, usije ukampa jeuri asahau hawa ambao walishiriki kwenye maisha yake, kwa sababu na wao hawakuwa na kitu, lakini kile kidogo kilisaidia kumbeba huyu muhimili.
Amen.
Na ndio maana mtu akishakuwa ni muhimili na umefanikiwa kuzaa muhimili, huyu sio wa kwako peke yako. Ujue kabisa huku nyuma kuna wengi uhai wao utafuata maisha ya huyu mtu. Kuna watu ili waendelee kuwa na furaha duniani, huyu mtu mmoja muhimili awepo. Huyu mtu mmoja akifa leo, ukoo mzima unaparaganyika. Na ndio maana Mungu watu kama hao lazima awalinde, na shetani ndio anawawinda sana. Anajua nikiua hao kuna watu watajinyonga, kuna watu watajiua, kuna watu watakuwa vichaa, kuna watu watakopa makopo, kuna watoto wataharibikiwa, kuna watoto watakuwa mtaani. Kwa hiyo anatafuta yule ambaye ni muhimili ili aweze kummaliza. Na ndio maana kwenye maisha yako usichukulie maisha yako ni ya kawaida. Maisha yako sio ya kawaida. Hata kabla hujazaa watoto lazima ujue uko kwenye viuno na kwenye tumbo kuna mihimili imekaa Inasubiri wakati ufike ili iweze kutoka, iende ikafanye mambo makubwa. Hii mihimili inategemea maandalizi. Ndio maana Mungu alimwambia Ibrahim, akamwambia Ibrahim, wewe ninakujua utalea watoto sawa sawa na mimi ninavyotaka, kwa sababu kwako wewe yatatoka mataifa makubwa sana. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema tena Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Oh. Haya. Nataka nikupe mfano wa mwisho haraka haraka, alafu tuingie kwenye maombi sasa. Mungu alimwambia Israeli, utakwenda utumwani, utakaa kule miaka 400. Baada ya ile miaka 400 nitakuja, nitakukumbuka, nitakutoa. Hawezi kumtoa, lazima apatikane muhimili wa kulitoa lile taifa. Ulimwengu wa kiroho umeagiza, unasema kwamba mwaka wa 400 katika kipindi cha utumwa atazaliwa muhimili ambaye atakuja kuokoa taifa zima. Wachawi wameshamwambia Farao kwamba Farao, usikae kimya, unakaa unatawala hii nchi, lakini tunakupa siri. Katika mwaka huu kuna mtoto anakwenda kuzaliwa, huyo mtoto ni muhimili, akishuka hapa ili taifa linaondoka. Akizaliwa huyo mtoto taifa linafunguliwa. Akizaliwa huyo mtu mmoja tu nchi inakombolewa. Farao wachawi walipomwambia, Farao akatoa maagizo. Nisomee haraka haraka pale Kutoka 1:16 na ule mstari wa 22. Twende haraka haraka.
Kutoka 1 mstari wa 16. Akasema, wakati wazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto mwanamume basi muweni,
Ndiyo. Ikiwa ni mtoto mwanamume mumuueni.
bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi.
Nenda mstari wa 22.
Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamuhifadhi hai.
Wakati ambapo mbingu inaamua inasema atazaliwa mtoto wa kuokoa, shetani naye amekaa. Wakati mtoto bado yuko tumboni, mimba zinapigwa vita. Unashangaa mtoto mwingine wakati unamzaa haukupata shida. Ulimzaa kilaini tu, alizaliwa kirahisi rahisi tu. Lakini huyu mtoto mwingine unashangaa mara unaopiga sarakasi, mara unashangaa unaruka, mara unashangaa mambo hayaendi, mara unashangaa kichwa kinauma, mara unashangaa matatizo hayaishi. Kwa nini huyu mtoto wa sasa hivi? Mbona yule hakukuwa na shida? Mbona wale wawili hawakuwa na shida? Huyu uliyembeba tayari vita imeanza tumboni. Huyu ni muhimili anazaliwa. Hiyo ni taarifa inaonyesha kabisa ulimwengu wa roho umejiandaa kwa ajili ya kuangamiza huyo mtoto. Musa anazaliwa, vita inaibuka. Haruni alipozaliwa, Farao hakuleta vita. Miriamu alipozaliwa, Farao hakuleta vita. Alipoona kuna Musa anazaliwa, vita ikaanza kuibuka. Twende haraka haraka nisomee ule mstari wa sura ya 3 7 mpaka 10, haraka haraka twende.
Mstari wa 7 mpaka 10 sura ya 3. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Ndiyo.
Basi nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Kwa miaka 400 wamekaa mahali palipobana. Hawawezi kujitanua, hawawezi kupiga hatua, mpaka atokee mtu mmoja tu awaambie tokeni hapa mlipokaa pamebana. Umepanga kwenye hii nyumba miaka mingi mama, mmepanga watoto hawaendi shule miaka mingi, fedha imekwama miaka mingi, ni wakati wa kufungua biashara, wakati wa kutanua. Mpaka azaliwe Musa ndio waweze kufika kwenye nchi iliyo na nafasi. Wakati wao wapo walikuwa na viongozi lakini hawakuwa na maono. Mpaka azaliwe Musa ndipo maono ya kuondoka yaje. Ndio maana katika familia yako na maisha yako jiulize, Wewe una maono gani? Yabesi akasema nimebanwa hapa, hapa nifai, nimetosheka. Biblia inasema ndugu zake walikuwa wasomi lakini vichwa hamna, wote walitosheka. Yabesi akasema mimi nimechoka ya maisha, maeneo ndio haya haya, kiwanja ndio hiki hiki, mashamba ndio haya haya, mali ndio hizi hizi. Mungu akasema, Mungu nisaidie, laana gani hii? Akamlilia Mungu, na Biblia inasema Mungu akamsikia. Lazima awepo mtu akusaidia, lazima awepo mtu akuinua. Akikosekana mtu, watu wote wanalala. Asipoinuka mmoja kuwaambia wenzake amkeni, hao watu watalala. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, wewe utawaamsha waliolala.
Amen.
Iwe ni watoto wataamka, iwe ni jamii itaamka.
Amen. Amen.
Wakati wa kuamsha waliolala umefika, na Mungu atakutuma wewe kama muhimili ukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Simama juu, simama juu, simama juu, simama juu. Koya kata shakata. Malizia pale mstari wa 10. Simama juu.
Haya basi, mstari wa 10. Haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu
Ili ufanye nini? Ili upate kuwatoa watu wangu
hao wana wa Israeli katika Misri.
kutoka kwa taifa la Israeli. Kulitegemea mtu mmoja anayeitwa Musa. Yusufu hakuweza kuwatoa. Vizazi vya miaka 400 havikuweza kuwatoa. Alingojewa muhimili mmoja. Kumbe kuna watu wanaweza wakateseka kwa miaka mingi kwa sababu hakuna mtu wa kuwatoa. Wanaweza wakataabika kwa miaka mingi kwa sababu hakuna mtu wa kufungua akili, kuwaambia mbona jambo hili ni jepesi sana, mbona jambo hili linawezekana. Biblia inasema ilipita miaka mingi sana ndipo alipozaliwa Yesu Kristo. Alipokuja Yesu Kristo, aliitoa familia kutoka kwenye umaskini. Baba yake alikuwa ni mranda mbao, mama yake alikuwa hana kazi. Lakini yeye Yesu alipozaliwa kwa mara ya kwanza familia ilipokea dhahabu. Kwa mara ya kwanza familia ililetewa manemane. Kwa mara ya kwanza familia ililetewa uvumba. Kwa mara ya kwanza walitoka watu nchi za mbali kuja kuisalimu familia. Kuna watu kwenye maisha yako lazima wawe mihimili ili uweze kuona baadhi ya vitu ambavyo hujawahi kuviona. Kuna vitu haviwezi vikaja mpaka mihimili wawepo kwenye maisha yako. Ama Mungu akubadilishe wewe uwe muhimili ili uweze kusimama kwa niaba ya wengine. Usimame kwa niaba ya mumeo, usimame kwa niaba ya mkeo, usimame kwa niaba ya watoto, usimame Mungu akutumie ili kwamba uweze kuwavusha wale waliotangulia.